Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe milele na milele. Huyu Mungu wa mbinguni. Baba, ninasema aksanti kwa pumzi, aksanti kwa uzima, aksanti kwa nguvu. Haungenipatia nguvu, haungenipatia uzima kama sisimame hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Lakini unanipatia nguvu, unanipa na uzima, ndio maana mimi nasimama hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Mahubiri yetu ya leo, niko na ubiri kuhusu busingizi. Na hii busingizi tutaikuta mkitabu cha Mwanzo, Mwanzo 15. Unashuka, unaanza kusoma kumustari wa 11 mpaka kumustari wa 13. Ni weye tu sasa. Ukishafungula pale, ukianza kusoma, ni wewe ndio utajua uendelee wala usiendelee. Maandiko yenyeko pale, buzuri ya maandiko, buzuri ya maneno yenyeko pale, ndio tatuma weye unasoma yote wala usisome yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla sianza mahubiri, ninatia mhubiri wetu wa leo mikononi mwa Mungu, na neno lenye alituandalia kutulisha sisi watoto wa Mungu, nayo pia nitaitia mikono mwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka weye, mpaka weye Baba, mpaka weye, mpaka weye Yesu, mpaka weye, mpaka weye Baba, mpaka weye, mpaka weye Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu, ninainua mhubiri wa leo mikononi mwako. Baba, umupe nguvu ya kusimama hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Umsaidie Mungu, maneno yote atakapozungumza hapa iwe ni maneno yako. Asiseme yaliyokuwa yake, asijipendeze, aanze sema yaliyokuwa yake yenye inatoka ndani mwake. Hapana. Msaidie Mungu aseme yaliyo ndani mwako. Watu wamuone tu hapa ni kimwili tu, ni mtu tu anashimama pale, lakini maneno yenye atakapozungumza, mahubiri yenye atakapohubiri, Baba, watu waone kama ni wewe Mungu ndipo uko unahubiri hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Na neno ambaye alituandalia sisi watoto wa Mungu, Baba, uipake mafuta ya Roho Mtakatifu. Neno ile watoto wako waisikie na iwajenge na izae matunda ndani mwao. Asante Baba. Kwa jina la Yesu Kristo naombea mhubiri na mimi naombea neno. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Usingizi yenyewe niko nasema ni usingizi ya kiroho. Kuna usingizi ya kiroho na kuna usingizi ya mwili. Usingizi ya mwili ndio usingizi yenyewe Mungu alipatia kila mwanadamu, lazima asinzie, apumuzishe mwili. Na usingizi ya kiroho ni zambi. Na hii usingizi ya kiroho hii njo silaha, njo bunduki yenye shetani anakuwaka anatembezea eko batoto ya Mungu. Hii busingizi ya kiroho.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoingia ndani ya Yesu Kristo, ingia na migulu yote mbili. Usiingie mgulu moya nje ingine ndani. Ukaingia mgulu moya nje ingine ndani, shetani anakukamata kwa hii silaha ya usingizi ya kiroho. Kwa sababu shetani yeye anajua kabla weye haujaokoka, kabla mie sijaokoka, anajua nini yenye nilikuwa nafanya kule kule nyuma. Sasa na ile kitu kenye nilikuwa nafanya kule nyuma, ile zambi yenye nilikuwa nafanya kule nyuma, njo yenye shetani anakuwaka anakuletea, njo yenye anakuwaka ananiletea, anaanza kunionesha, unaona, unaona, moya mbili tatu. Sasa kama weye uliingia mugulu moya mbele ingine nyuma, shetani anakulogota. Lakini kama weye uliingia migulu yote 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 ndani mwa Yesu Kristo, shetani hawezi akakukamata. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu anapokuletea hivyo vitu na weye uliingia mwa Yesu Kristo na migulu yote mbili, utamwambia hivi shetani, ile yote ndio naniletea inabakia ni histori. Kwa saa hii siwezi nikafanya tena hivyo vitu. Nikafanya hivyo vitu tena, nitageuka mnara wa chumvi, na sitaki kuangalia nyuma, nigeuke mnara wa chumvi kama vile bibi ya Lutu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamuonesha shetani ile yote nyoko nasema pale ni story, inabakia ni histoire tu. Kama nilikuwa msharati inakuwa ni histoire. Kama nilikuwa sutwa inakuwa ni histoire. Kama nilikuwa mwizi inakuwa ni histoire. Kama nilikuwa inakuwa ni historia. Nilishazama tayari mwa Yesu Kristo. Siwezi tumikia babwana bawili. Mshahara shida wa zambi ni mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii kusinzia kiroho hii ilituma taifa la Ibrahimu yote inaenda utumwani miaka 400 kwa sababu ya usingizi. Mungu anamwambia Abrahamu, sadaka hii nakutilia hapa, na hii sadaka pasikuwe hata kitu moja kichafu kenye kitadema juu ya hiyo sadaka. Ibrahimu anakubali, anasema nitakuwa macho, sitasinzia kiroho, na ile sadaka hakuna hata inzi yenye itadema kwa hiyo sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu shetani anayua siri ya usingizi ya mwanadamu, anayua gisi usingizi inakuwaka inasumbua mtu, anayua gisi usingizi ni zambi. Akamletea Abrahamu usingizi, giza mkubwa. Abrahamu akasinzia. Yeye iko mwa ile ile usingizi tu, kukakuya ndege. Ile ndege inaitwa jina yake ni tai. Utaiona pale mwa ile maandiko pale kumwanzo, 15 unashuka kumstari wa 11, ndio kwenye pa kwele maandiko pale. Ile tai inakuya inanyangula ile sadaka inaibeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile tai ile ni ndege yenye haikulake majani, ni ndege yenye inakulaka ni nyama tu, ni ndege yenye inabebaka hata watoto. Si wenye tulikuwa tunaenda kushamba, tulikuwa tunalalisha watoto kwanza pembeni pale, tuko tunapiga jembe, tunapiga jembe. Me Mungu asifiwe, mie sikukutaniwaka na ile jaribu ya vile. Unapiga jembe, unapiga jembe. Sasa ile tai ile inakuwaka inaangalia kwenye mtoto iko, inabeba. Inaangalia kwenye kitoto cha mbuzi kiko, inabeba. Inaangalia kwenye kitoto cha ng'ombe kiko, inabeba. Tai ile haikulake yake majani na kulaka tu ni nyama. Ile tai haizekake. Miaka ya tai hapa kudunia hapa ya ile ndege Makumi munane inafanyaka hivi, ikiona nataka kuzeeka, yeye ule tena anajimenyula, anageuka jeune premier, mwana kenza, anaanza tena activité yake ile tai. Usingizi, hasara ya usingizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Amka, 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 usilale, amka, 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 usilale, amka, amuka. Wote mweko natizama mazabao ya dunia yote mzima, amuka ndugu yangu, amuka rafiki yangu. Hizi ni siku za mwisho. Mezali 6:9 nasema utalala mpaka wapi? Maana ya hiyo neno ni kusema hivi, utaacha makosa wakati gani? Utaacha zambi wakati gani? Hamuka ndugu yangu, Yesu akija akukute uko macho, asikukute unalala. Ile usingizi inamaanisha ni zambi, uko mumatope. Hamuka ndugu yangu, hamuka. Yesu akija atukute shi wote tuko tayari, kusikuwa mwenye iko usingizi mwenye anasinzia. Hamuka, hamuka, usilale. Acha vyako vyote vyenye uko nafanya, acha kumchukiza Mungu kwa moja mbili tatu. Wewe ndio unajua vyenye uko nafanya. Mie mwanadamu siwezi nikajua. Mie ndio najua vyenye niko nafanya. Wewe hauwezi jua vyangu vyenye mie niko nafanya. Hamuka, achana navyo, kwa sababu Yesu akija akinikuta niko mwa ile makosa, niko mwa ile matope, ataniacha. Akinikuta niko muusingizi, mie nangali nasinzia kukitanda, saa wenzangu wanalamuka, saa ya jogoo, saa ya azana inalia, mie ndingaliki mi nasinzia, nitabakia. Hamuka ndugu yangu, hamuka. Tuache vyote vya dunia, tuache anasa vya dunia. Dunia itapita na mambo yake. Mwa hii dunia muko ama vitu vya mingi. Mimi nakuana neno, mimi nasemaga tulizaliwa tulikute vivitu na tutakufa tutaviacha. Kumbi haina maana na haina faida tuvishikilie sana mpaka tukose ufalme wa mbinguni. Tuamuke bandugu yangu, mwapote vya Mungu mnanitizama hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima, tuamuke. Yesu akija atukute tuko tayari, tuamuke. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamaliza somo letu kuhusu usingizi. Inafika muda mzuri sasa wa wewe na Mungu kujitambua, uko je mbele ya Mungu. Ni wewe ingia ndani ya moyo wako ujiulize, mimi niko je, niko aje mbele ya Mungu? Utanificha mie mwanadamu, lakini Mungu wa mbinguni hautamficha, kwa sababu yeye anajua kyote kenye unafanyaka. Yeye yuko na macho saba, anatuangalia busiku na mchana. Yeye yuko anatuangalia. Sisi tunakuwa tuko tunasinzia na yeye ako anatuangalia. Hii ni muda mzuri wa kutia mkono juu, tuombe pamoja. Tia mkono juu, usisikie haya. Hakuna mtakatifu hapa chini ya jua, si bote ni watenda zambi. Tia mkono juu, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninainua watoto wako wote wenyewe walikuwa wanatizama hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Baba, ninasema aksanti kwa wale ambayo wamejitambua kama wako deja na usingizi. Ninawaombea Mungu uwapatie wapate kuona usingizi itoke ndani mwao, wafanye mapenzi yako, kwa sababu usingizi ni zambi. Usingizi inaingiza mtu mshida. Usingizi haiko kitu kizuri kumaisha ya mwanadamu, na hiyo ndio silaha shetani anatumikisha kwa ajili ya watoto wako.
Baba, uwasaidie, fukuza shetani karibu yabo. Shetani atakapokuja karibu yabo, Mungu waoneshe shida ya usingizi na walamuke. Asante Baba, kwa maana utashughulika nabo kwa kazi ya mwovu shetani kuwatembelea kuhusu usingizi. Kwa jina la Yesu Kristo naombea watoto wako, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafikia muda wa kuombea wagonjwa. Kila wote mwenye iko na maumivu, yeye ndio anajua maumivu kwenye iko, atie kwa mkono, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaombea wagonjwa wote dunia mzima. Dunia mzima yote inatatizwa na magonjwa. Mungu, leta uponyaji kwa ajili ya wagonjwa. Wewe Baba haushindwe na lolote, na hakuna jambo linalokushinda, yote inawezekana. Baba, tizama wenye wako kwenye vitanda vya hospitali, ukawaone Mungu, kwa sababu kitanda akita kusifu na akita kuabudu, lakini akishapona akiwa mzima anarukaruka kama vile ndege hewani. Atakusifu na atasema jina la Bwana libarikiwe. Uwaponye wote wenye kuwa na maumivu, magonjwa sugu, yale magonjwa ambayo yalishindikana kwa wanadamu, yani kwa madokteri. Wewe ni dokteri mkubwa, hakuna dokteri ambaye anakushinda. Baba, leta uponyaji kwa ajili ya wagonjwa. Asante Mungu, mimi ni kuomba tu na wewe ni kuponya. Ninakuita Baba kwenye madhabahu ya dunia mzima. Asante Yesu Kristo, utaponya bagonjwa bote na batasikia banapona, batakuwa huru, batafurahi na batakutukuza, batalitukuza jina lako na kusema wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, asante. Mimi kuomba tu na wewe ni kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo naombea wagonjwa wote, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru, ninasema asante kwa maana ulikuwa pamoja na mimi mwanzo ya mahubiri hii hadi mwisho wa mahubiri hii. Ubarikiwe Mungu, upewe sifa. Ninasema asante kwa jina la Yesu Kristo, ninashukuru hivyo, amen.